To my channel. And also press this bell icon.
Miongoni mwa mashabiki ambao wanaendelea kufanya vizuri kwa hivi sasa, kubwa zaidi Simba na Mohamed Damaro, kunani huko bana, upo vizuri?
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia pumzi, niko salama na nimekutana na vyombo vikubwa ambavyo vinaleta habari kwa jamii. Kuna Sanga, lakini kuna wenyewe wanasema nini?
Ngwale.
Kuna Ngwale, lakini kuna M15 ya Zimbwe Junior hiyo. Kwa hiyo naamini taarifa itaenda na itafika vizuri kabisa kwa jamii waliokuwepo Tanzania na waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania.
Sawa, tuanzie na hili la Mohamed Damaro Camara. Simba yawasilisha kesi kuhoji uraia wake. Simba ni kama hamuelewi uraia wa Mohamed Damaro hivi MNANDI?
Hapana, sio kwamba Simba hawaelewi uraia wa Mohamed Damaro. Wanaelewa kwamba kashapewa uraia, ni Mtanzania kwa sasa. Kila mtu anafahamu hivyo, kashapewa uraia na uhamiaji kwamba ni Mtanzania. Lakini kupewa uraia, Damaro sio mtu wa kawaida. Damaro ni mchezaji. Kama mchezaji lazima protocol zote za kuchezaji lazima zifuatiliwe na zikamilike, ndipo uraia wake huo umekamilika na kucheza mpira kwenye hilo taifa husika ambaye yeye yupo kapewa uraia. Hicho ndo Simba ambaye wanakishikilia. Sio kwamba labda wana doubt na uraia wake kupewa kwamba hapana, kwamba sio Mtanzania. Hapana, ni Mtanzania kwa sasa kwa sababu kashapewa uraia hapa kwamba ni Mtanzania. Lakini walichokishikilia Simba, document za Damaro kutoka kwenye taifa lake na kufika FIFA kwamba zimeainishwa mpaka kutambulika halali kwamba ni raia wa Tanzania kucheza mpira hapa Tanzania. Hicho ndo kipengele ambayo wamesimamia Simba. Nadhani watu wengi naona kama hawakifahamu hicho kitu. Na hicho kitu mimi nilivyokichungulia kwa marefu na mapana, naamini kabisa kwa mwanasheria wa Simba Sports kaangalia kwa marefu na mapana kwamba nyuma mwiko hawezi kuchomoka kwenye kipengele hiki. Na sio nyuma mwiko tu, hata Singida wenyewe hawezi kuchomoka kwenye kipengele hicho kwa sababu dirisha kubwa ametumikia Singida. Dirisha dogo hili ambaye ndo kaja huku upande wa pili kumalizia msimu, maana anatumikia nyuma mwiko na kashacheza takriban michezo 7. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba jambo hili likienda kufuatiliwa na Simba kishakuwa ameshashinda hii kesi, manake kwamba nyuma mwiko ataliwa kichwa, Singida ataliwa kichwa. Kama kesi itakuwa imeshinda hapa, kama TFF atashindwa kuliamua hapa, Simba wakaenda kasi kulimaliza kasi, basi shirikisho pia litaliwa kichwa kwenye hii issue. Hatu achwa salama kwenye hili jambo, kwa sababu Simba sidhani kama washaye kuianzisha kesi alafu wakafeli. Wakianzisha kesi lazima washinde. Mimi naamini hilo, hawajai kufeli. Walishaanzishaga kesi ya nani hapa? Ramadhani Kesi, nadhani nakumbuka kipindi kile walimsajili, bado ilikuwa kama wiki mbili tu kumaliza mkataba na Simba. Mwisho wa siku nyuma mwiko sisi tumechukua hela pamoja na kutoa mfuko wao, lakini hela yao ambayo ilikuwa inatoka kule shirikisho hatukabidhi ile hela yetu. Tukaichukua milioni 50 kwa Hassan Kesi tumeuza. Wiki mbili tu zilizobaki tumechukua milioni 50. Kwa hiyo naamini Simba hajai kushindwa kesi. Muda wote wakianzisha kesi na lazima washinde. Naamini kesi hii ilizungumzwa sana, afu baadaye ikafifia. Lakini mwisho wa siku juzi tumeona imeibuka, tumeona mwanasheria ya Simba akitinga pale kwenye makao makuu ya shirikisho la TFF pale Karume. Naamini binafsi taarifa zilizopo kwamba ile kesi haikufanyika siku ile, kwamba wale wahusika wa kuhudhuria kwenye ile kesi inasemekana wamechelewa kupewa taarifa. Kama sasa, je, kweli wamechelewa kupewa taarifa ama ni mind game wanatafuta mwarobaini wa kujifichia ili walifunike funike ile jambo liishe? Na sidhani kama Simba watakubali lifunike funike. Kwa hiyo ninachokiamini Simba wamesimama kwenye ngazi ya sheria, naamini tu matokeo tutayapata na nyuma mwiko ataliwa kichwa. Nitamuona kwenye playoff kwa sababu saizi ana pointi 38. Pointi 38 akikatwa pointi 18 anabaki na 20 tu. Akibaki na 20 sasa anaenda kugombania playoff.
Nyie mnafurahia ama mnataka Yanga apokonywe alama kwenye hili swala?
Na sio tunataka, manake yeye ndo anahitaji apokonywe alama kwa sababu amekeuka kanuni na sheria za mpira wa miguu. Ukikeuka kanuni na sheria za mpira wa miguu lazima uliwe kichwa. Hizo zipo na sio watu wengi labda hawafahamu kwamba Simba Yanga washawahi kupokonywa pointi miaka ya nyuma kwa kuwatumia wachezaji kimakosa. Tena wazao wasio wa kigeni. Tushakatwa pointi. Sasa sembuse na hili, ukiona mtu anakatwa pointi, labda huyo ndo mtoto wa 2000 kaanza kufuatilia mpira juzi afahamu. Lakini hivi vilabu vikubwa vishawahi kukatwa pointi na watu wakanufaika na kukatwa pointi kwao, watu wakaenda kuwa mabingwa. Sababu walikuwa mabingwa kina Coast washawahi kuwa mabingwa huko. Sasa leo utashangaa kuona nyuma mwiko anakatwa pointi au Singida anakatwa pointi. Ila kuna baadhi ya mashabiki wa nyuma mwiko tukiwa nao mtaani tukizungumza nao wanakuambia hiyo kesi ni rahisi sana. Kesi ni nyepesi sana, hakuna chochote kitakachotokea kwa sababu wao wanaishi kwa kukalili.
Hakuna kitakachotokea.
Wanaamini hivyo, si wanakalili maisha. Yaani wanachokiamini wao, mpira hauendeshwi kwa sheria wala kanuni. Mpira unaendeshwa tu kwa maamuzi ya mtu. Yaani akiongea fulani basi ndo shirikisho linafanya hivyo. Kwa sababu TFF wakishindwa kulimaliza hapa, maana Simba tayari washatoa taarifa kazi. Yaani wao wakishindwa wataomba tu statement pale, waende mbele. Wakishaenda mbele, nyuma mwiko achomoki. Shirikisho alichomoki. Sasa Karia atakubali aliwe kichwa? Atakubali? Kwenye jambo hili, jambo limekaa vibaya, watu wanachukulia rahisi rahisi. Hili jambo limekaa vibaya. Na naamini wao wameshindwa kuhudhuria kwenye Kwenye kikao cha kwanza ambacho kitakuwa kifanyike majuzi tu hapa, wanajua kwamba kuna sehemu haiko sawa. Kwa hiyo wanasubiri kwamba watengeneze mazingira, ikiwezekana waende kuhudhuria kwenye kikao kinachofuata wakati mipango iko sawa sawa, ili wakamalizane. Lakini siwezi kuamini kama Simba watakubali wamalizane. Na sisi tunawaambia Simba, mmelianzisha, simamieni hapo hapo kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unaenda njia kuu.
Lakini kwa nini TFF imruhusu mchezaji acheze angali wanajua kabisa kikanuni hasomeki kule kama ni mchezaji wa Kitanzania?
Nilikwambia hapa miaka ya nyuma shirikisho letu hilo hilo la mpira lilikubali kabisa wachezaji wameidhinishwa na wamecheza, lakini vilabu vimeenda kukatwa point. Sasa utashangaa leo. Sawa, wao wenyewe wameidhinisha, lakini hawaenda kuhukumiwa wao, wao ndio wameenda wamevihukumu vilabu kuvikata point. Sasa tutashangaa kwenye hili. Kwa hiyo binafsi wao, binafsi wewe mwenye mchezaji wako umemleta, umesema kwamba kakamilisha vigezo, wao wanaorozesha tu pale kakamilisha vigezo, masuala mengine yanafuata, kwa sababu wao binafsi sio ndio watu wa mwisho kusimamia jambo lako. Wao wanaidhinisha tu. Kama wewe umeshafuatilia vigezo FIFA huko, CAF, wapi vimekamilika, wao wanaidhinisha. Kama vijakamilika, lungu hawapati wao, unapata wewe, kwani wao ndio waliongopa? Uliongopa si wewe? Kama umeongopa wewe, wewe ndio unaenda kuhukumiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hili, sidhani kama watachomoka. Si wamechanga hela?
Yaani waoni Young Africans wakipenya bana Mnandi bana.
Si waoni wakichomoka kwenye kesi hii. Jino moja. Mimi nipo hapa. Simba hawajawahi kuisimamia kesi wakafeli. Yaani waisimamia kesi wakafeli hawajawahi. Sawa, lakini hao tumewaona wameenda mpaka kasi msimu uliopita kudai alama 3 na magoli 3. Mwisho wa siku wamerudi kapa, mwisho wa siku na ule mwanasheria wao akajiuzuru, akasema watu wa mpira wote wahuni tu. Akajiuzuru. Yuko wapi yule wakili? Sikajiuzuru. Yule wakili msomi hakika onekana hajasoma akajiuzuru.
Kwani Mnandi, Yanga wao si wanajua na wanafahamu kabisa wamefuata procedure zote na mchezaji hadi acheze, kwamba wanafahamu kabisa ni Mtanzania na kwenye usajili anasomeka kama Mtanzania. Kwani Yanga wao unaona kwamba kuna vitu wamekosea?
Yaani issue haipo kwenye swala la uraia. Uraia hata mimi hapa binafsi naweza nikaenda Kenya, nikaenda Uganda, nikaenda Marekani nikapewa uraia. Issue kubwa kwamba yule ni mchezaji wa mpira, tofauti na mimi raia wa kawaida tu, nipo kwenye majukumu yangu ya kawaida ya kimaisha. Yule ni mtu wa mpira, mtu wa mpira kuna process zote za kimpira lazima zifuatwe. FIFA wanatambua kwamba yule ni mchezaji kutoka taifa alilotoka, sio Tanzania. Sawa? Wanafahamu hivyo. Kwa hiyo kama document wamezifuatilia, wameshazipata FIFA kumbatilisha kwamba huyu ni raia wa Tanzania, kila kitu kimekaa sawa. Kwenye kesi hii mapema sana itakuwa imemalizika na watashinda. Lakini kama zile document hazijafuatiliwa za FIFA kukamilika kumtambua kwamba ni mchezaji wa taifa la Tanzania kwa sasa, maanake wameliwa kichwa, wachomoki. Mimi ndo nakwambia, kwa sababu issue iliibuliwa muda tu ikavuma sana alafu ikawa kimya. Tumeanza kuiona juzi inaibuka tena upya. Maanake Simba washachungulia sehemu kuna bomba linatoa maji. Sawa? Kuna bomba linatoa maji. Kwa hiyo na wao wameenda wamelipasua kabisa ili maji yamwagike. Sio kutoka kidogo kidogo, wameenda kulipasua. Sasa kama wameenda kulipasua, unategemea nini kitatokea? Kwa hiyo naamini kwenye kesi hii mashabiki wa nyuma mwiko wengi wanajiaminisha kwamba kesi nyepesi na watashinda, kwamba hakuna chochote kitakachotokea. Lakini waambie kwamba kwenye kesi hii bora hata kesi ya Bernard Morrison waliofunga Ramadhani siku 3 pale.
Bora kuliko hii ya Damaro.
Bora hata kesi ya Bernard Morrison kuliko hii ya Damaro. Messi nakwambia kesi ya Bernard Morrison ilikuwa inahusiana na usajili tu wa kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Wao waking'ang'ania ni wa kwao, lakini Bernard Morrison akisema kwamba yeye sio mchezaji halali wa nyuma mwiko, yeye ni mchezaji free na ndio maana kaenda Simba. Mwisho wa siku ikawa hivyo. Hakuna kitu chochote kilichotokea. Lakini kesi hii wataenda kuumia vilabu viwili. Wataumia Singida kwa sababu dirisha kubwa, mzunguko wa kwanza wa ligi alicheza kule Singida. Mzunguko wa pili huu ndo amekuja kwa watani zetu ambaye tayari kashatumikia karibia mechi 7. Mechi 7 ukipiga hesabu hapo kuna pointi 18 hapo zinaondoka. Na Singida haijalishi kwamba amecheza mechi ngapi kule na kwa maana pointi zitakatwa. Kwa hiyo ataumia Yanga, ataumia na Singida pia. Kwa hiyo ataumia baba na mtoto kwenye hii kesi.
Bana Mnandi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, tukutane wakati mwingine.